Kumshukuru Mungu kwa yote anayotutendea. Karibuni sana wageni kwa wenyeji katika ibada yetu ya leo. Nitakwenda kumkaribisha aliyejiandaa kwa fungu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tusikilize fungu kuu. Fungu kuu linatoka katika kitabu cha Waefeso 2 fungu la 10, nalo linasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende.
Tutasimama na wimbo 150. Karibu mwalimu.
Yanipasa kuwa na
Tuweze kuifahamu kweli ipatikanayo katika neno ambalo ameliandaa mtumishi wako. Lakini zaidi tunamwombea hata yeye, ukamtumie kama chombo tu, bali wewe ukaonekane kwetu. Tunaombea hata wenzetu ambao wako huko njiani wanaokimbilia kipindi hiki, Mungu ukatukusanye pamoja tukakutukuze wewe, ili uonekane wewe katika maisha yetu. Tuna imani utakuwa pamoja nasi, ni katika pendo lako Yesu. Kila mmoja aliye na uhai aseme amina.
Mama wapelekao habari njema ya wokovu kweli ni jeshi kubwa. Wapelekao habari njema ya wokovu. Punga mkono wa mama. Kina mama wapelekao habari njema ya wokovu kweli ni jeshi kubwa. Wapelekao habari njema ya wokovu kweli ni jeshi kubwa. Haleluya! Wamama wanaopeleka habari njema ni jeshi kubwa, na leo naona wababa, watoto wamependeza, wako vizuri. Yote hayo ni kwa ajili ya kina mama. Haleluya! Basi ufuatao ni utambulisho. Tuliohudumu ni wanawake, sijui ni siku yetu hapo sielewi, lakini ni wanawake. Basi ni utambulisho wa kwanza kwetu, atajitambulisha mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Ishiwa Titi. Sabato njema. Naomi Charles. Bwana ni mwema wakati wote. Daniel Rashidi.
Tabasamu.
Familia ya Mkristo.
Ya Mkristo.
Tabasamu.
Sara Msigani.
Amina.
Maranatha.
Na mimi ambaye ni mwenyekiti wa ibada ya leo naitwa Priska Timba. Karibuni sana. Lakini tuna kwaya yetu ya kanisa, naomba mwapungie mkono washiriki. Na pia tuna kwaya ngeni ya Namiungo, naomba tupunge mkono. Haleluya. Tuna vijana wetu, tuna kwaya ya vijana, pungiane mkono popote mlipo. Haya, basi ufuatao ni utaratibu. Wimbo wa sadaka utaletwa na kwaya ya Namiungo, na kumtangulia muhutubu ni kwaya ya kanisa, na wakati wa kutoka wanawake wote tutaimba hapa mbele. Karibuni.
Matoleo yanaonyesha upendo wangu kwa watu. Fungu linapatikana Zaburi 116 mstari wa 18 na 19. Anasema, nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote, katika nyua za nyumba ya Bwana, ndani yako, ee Yerusalemu. Yesu alitoa amri kuu mbili kwenye Mathayo 22 mstari wa 36 na 40. Amri ya pili kuu inasomeka hivi: mpende jirani yako kama nafsi yako. Njia moja ya kuonyesha jinsi upendo wetu kwa ajili yao ni kuwa pale kwa ajili yao wanapokuwa wakipitia changamoto za maisha zilizo ngumu, kuwatembelea hospitalini wanapokuwa wagonjwa au kuwasaidia wanaokuwa katika uhitaji. Ellen G. White anaonyesha njia nyingine kwa ajili yetu kuonyesha upendo wetu kwa wengine. Ameandika, kadiri tunavyowekeza kwenye kazi ya Mungu kusaidia katika wokovu na roho za watu, ndivyo watakavyosogezwa karibu zaidi na mioyo yetu.
Kusudi la Mungu. Mioyo yetu italetwa karibu zaidi na wanaume, wanawake, wavulana na wasichana ambao Yesu alikufa kwa ajili yao. Kama ilivyonenwa na Ellen G. White, kama unampenda Mungu kabisa na jirani yako kama nafsi yako, tunaamini kwamba utaonyesha uthibitisho unaoshikika wa upendo huo katika matoleo ya hiari kwa ajili ya kazi yetu ya utume. Upendo wetu kwa majirani zetu haupaswi kuonekana tu katika kushughulikia mahitaji yao ya kimwili. Yapasa tuwekeze pia kwenye wokovu wao. Wito. Ninakukaribisha ili uonyeshe upendo kwa Mungu na jirani zako kwa kutoa kwa ukarimu kwa ajili ya wokovu na zaka zako na sadaka zako wanaoitafuta ile kweli. Bwana akubariki. Karibu Shemasi tuombe.
Tuombe. Haleluya, haleluya, mtakatifu Mungu wetu unaishi mahali pa juu sana palipoinuka. Tunasema asante kwa kuwa umetubariki kwa muda wa siku 6, na leo siku ya 7 tumekuja mbele zako na sadaka zetu. Tunaomba uzipokee. Tunaomba pia ukaweze kuzilinda zikaweze kutumika kwa kazi yako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, tunaamini utatenda hivyo. Tunaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Tabasamu.
Nitadumu kuwa miguuni pako, unifunze kuwa mtakatifu. Maisha yangu yote nayakabidhi mikononi mwako Bwana. Nitadumu kuwa miguuni pako, unifunze kuwa mtakatifu. Maisha yangu yote nayakabidhi mikononi mwako Bwana.
Sabato njema watu wa Mungu. Basi kwa kwanza ibada yetu tutatanguliwa na somo la watoto. Watoto wote popote mlipo, njooni mbele kwa ajili ya somo lenu. Watoto wote.
Lakini anaona bado ni mpweke, ni mtupu, bado ana uhitaji wa jambo fulani, sawa eh?
Ndiyo.
Bibi alimwambia pole mjukuu. Bibi alimwambiaje?
Pole mjukuu.
Sawa. Baada ya hapo bibi aliamua amtafutie kitu ambacho Lili amekikosa katika maisha yake, sawa eh? Wewe fikiria, umepewa vyote, mnaopenda maandazi mmepewa, mnaopenda juisi mmepewa, suti nzuri mmepewa, lakini bado huna raha, si ndio eh? Bibi naye akaamua amtafutie mjukuu wake kile kitu ambacho anahisi kinampa utupu au upweke, sawa eh?
Ndio.
Bibi Grace akamwambia Lili, ngoja nikwambie jambo zuri. Jambo zuri, alimsimulia hadithi za kwenye Biblia. Alimsimulia nini?
Hadithi za kwenye Biblia.
Alianza kumwambia hivi, katika Biblia kuna mtu mmoja. Katika Biblia kuna nini?
Mtu mmoja.
Kuna mtu mmoja, sawa eh? Huyo mtu alijulikana kwa jina la Paulo. Kwa jina la nani?
La Paulo.
Paulo aliamua kuandika barua. Kuandika nini?
Barua.
Barua. Sawa, watoto mnaitikia vizuri, naipenda hivyo, sawa eh? Ehe. Aliwaandikia nani barua? Aliwaandikia Waefeso. Aliwaandikia kina nani?
Waefeso.
Aliwaandikia Waefeso, sawa eh? Na katika hiyo barua hiyo ambayo Paulo aliandika ilikuwa inasema hivi, sisi ni viumbe vya Mungu. Semeni, sisi ni viumbe vya Mungu.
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 Haya, lakini barua hiyo iliandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Lugha gani?
Ya Kigiriki.
Ehe. Lakini pia tumeona kwamba alieleza kwamba pia na Furaha, amani na raha tele, sawa eh?
Ndio.
Kumbe Yesu tukimkabidhi katika maisha yetu, tukiwa tunaomba, tukiwa tunasoma neno la Mungu, tukiwa tunaimba nyimbo za kusifu, kumbe tunapata amani, si ndio eh? Tunakuwa na furaha, si ndio eh?
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tuwe tunapenda kuomba, tunapenda kufanya nini?
Kuomba.
Kuomba mara kwa mara, kama vile ambavyo huwa tunaongea mara nyingi na marafiki zetu, sawa? Tunatamani kuwa na Mungu wa upendo wake. Sasa kwa kuwa tunatumia wakati pamoja naye, tunahisi vizuri zaidi. Ukiwa na Mungu ni lazima utajisikia vizuri zaidi. Bibi Grace alimkumbatia Lili na kusema, Bibi Grace alifanya nini? Alimkumbatia mjukuu wake. Alifanya nini? Alimkumbatia, sawa eh? Ehe. Alimkumbatia Lili. Hivyo ni kweli mpendwa wangu, tunapojua sisi ni nani ndani ya Yesu, kutumia muda pamoja naye na kuishi kumfuata yeye, mioyo yetu itajaa na furaha, itajaa na furaha. Kumbuka wewe ni uumbaji wa Mungu na anakupenda sana. Wewe uliumbwa na nani? Wewe uliumbwa na nani? Sisi tuliumbwa na nani? Tuliumbwa na Mungu. Kila mmoja wetu aliyoko hapa aliumbwa na nani? Aliumbwa na Mungu. Sawa eh? Ehe. Naomba sasa utulivu. Kwa nani? Wa Mungu. Alituumba ili tuwe wake katika Kristo Yesu. Sasa tunaweza kufanya matendo mema. Tunaweza kufanya nini? Na tunaweza kufanya matendo mema. Ehe, naomba mnitajie matendo mema ni kama yapi? Matendo mema ni kama yapi? Ehe. Kuwasaidia watu, ehe. Watu wasiojiweza vizuri, ehe. Ehe. Kwa hiyo matendo mema kama hayo, kuwasaidia watu wasiojiweza na mengineyo, sisi tutakuwa ni nini? Tunafanya matendo yaliyo mema. Kwa hiyo somo hili tusaidie tuweze kutenda matendo yaliyo
Amina.
haya. Mtoto mmoja pia atufungie kwa ajili ya somo, ninaomba kwa ajili ya kufunga somo, ninaomba utulivu. Haya, ameshashika maiki tu anaomba. Ya omba Nazareth. Amina. Watoto wazuri mkakae mtulie.
Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema. Okay, tusubiri kidogo utulivu kwa ajili ya watoto, afu tuanze. Bwana ni mwema. Wangapi wanafurahi? Yaani hakikisha unafurahi. Unafurahi na nikikuuliza swali utalijibu. Wangapi wanafurahi? Wangapi wanafurahi kidogo? Yaani ni kidogo, sio sana. Wangapi hawana kabisa? Okay. Mungu ni mwema. Sasa ikiwa somo langu halihitaji watu wenye furaha, ina maana nimekosa wanafunzi leo, si ni kweli? Bwana ni mwema wakati wote. Ya, ni lazima tuwe na furaha. Mungu ametuvusha ama amekuwa pamoja nasi kwa muda wa siku 6. Hilo ni jambo moja tu la kumwambia Mungu asante. Yaani ni jambo moja la kuendelea kumuinua na kumuhimidi Mungu kwa sababu ya neema yake kubwa ambayo ametupatia. Na siku ya leo ni siku nyingine ambayo tutakwenda kumwabudu Mungu. Bwana ni mwema. Naomba tuweke usikivu kidogo, naamini tumeshapita. Tutakwenda kumuita Mungu ama tutakwenda kuzungumza na Mungu ama Mungu anahitaji kuzungumza na sisi kupitia mambo tofauti. Kwa hiyo tumuombe Mungu atupatie usikivu, pasiwe na changamoto za namna yoyote, ili kwa namna fulani tukamsikia anazungumza.
Nini kwa siku ya leo? Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema tena asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya fadhili zako. Umekuwa pamoja nasi. Wakati huu tunakualika tena tukiomba ukawe pamoja nasi, ukatupatie usikivu, lakini pia ukazungumze nasi na jina lako likapate kutukuzwa. Naomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Somo letu linatoka katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 10. Tutafuatilia hapo kidogo. Waefeso 2 mstari wa 10. Wale tunaofungua tunaweza tukafungua. Waefeso 2 mstari wa 10 anasema, kwa maana sisi ni kazi ya mikono yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu kwa ajili ya matendo mema ambayo Mungu aliyatayarisha tangu zamani ili tuweze kutembea katika hayo. Kitabu cha Efeso 2 mstari wa 10. Kuna wakati fulani tumekuwa na shauku juu ya kitu fulani. Tumekuwa na shauku juu ya kitu fulani. Natamani mukumbuke ama muwaze ni kitu gani ambacho umewahi kuwa na shauku nacho. Ama kama neno la shauku ni gumu kidogo, umewahi kutamani kitu fulani. Aidha ni kwa upande wa kula ama ni kwa upande wa mambo ya kijamii, ni kwa upande wa namna yoyote ile, kuna kitu umewahi kukitamani. Na katika tamaa hiyo aidha umewahi kukipata ama hukuwahi kukipata, ama uko katika mwelekeo wa kukipata ama uko katika mwelekeo wa kukikosa. Hayo yote yanawezekana. Na tamaa si mbaya. Kuna wakati unaweza ukawa na tamaa ya kupata chakula fulani kwa sababu una njaa, unahitaji mafanikio fulani kwa sababu kuna jambo fulani umetamani ulifikie. Tamaa hiyo si mbaya. Na kuna wakati fulani tumepitia uzoefu fulani mgumu wa kupitia changamoto ambazo tunatamani kupata neema ama faraja fulani, lakini kuna wakati tumekosa. Ninafikiri hivyo kwa maana sisi ni jamii ya wanadamu, kwa hiyo changamoto hizo tunazipitia. Lakini anasema tunapokutana na changamoto fulani, kuna mambo fulani ambayo huwa tunayafanya. Kuna aidha ninapitia changamoto ya ugonjwa, nina fadhaa nzito, ninakutwa na msongo mkubwa wa mawazo kiasi kwamba ninatamani faraja. Faraja inaweza ikawa isiwe pesa, inaweza ikawa ni kitu fulani tofauti kabisa ninachokitamani. Na kuna wakati fulani tumetumia mbinu nyingi nyingi ili angalau kukidhi kile kitu ambacho nafsi yangu imekikosa. Kuna mtu anaamua sasa nataka niwe nakula tu, yaani ikiwa najisikia kula nitakula chochote ninachokiona, angalau niondoe zile stress ambazo ninazo. Lakini si hivyo tu, mwingine wamekunywa pombe. Unajua si kila anayekunywa pombe anakunywa kwa ajili ya starehe. Kuna mwingine anajaribu kuondoa mawazo. Sasa ikiwa mimi mawazo yangu siyaondoi kwa starehe, mwingine anachukua kitabu anaenda kusoma tu, angalau apate hali fulani ambayo itaweza kuweka mwili wake sawa ama tamaa yake iweze ikakamilika. Mwingine ameamua kuvaa, nitavaa chochote kile ninachokihitaji mimi. Lakini si hivyo, mwingine ameamua kuchangamana, ameamua kutafuta kila kitu kwa bidii, angalau ajaribu kuupatia moyo wake amani. Lakini anasema mwisho wa haya yote yanatuacha katika fadhaa nzito, katika utupu. Mfano, mnywa pombe, mara pombe inapokwisha matatizo yamebaki pale pale. Si ni kweli? Nimeamua kula tu, lakini mara chakula kinapokwisha bado tatizo langu halijatatuliwa, bado niko pale pale. Kwa hiyo kuna namna fulani tunazitafuta ama tunazifikia za kutafuta utatuzi wa matatizo yetu. Kuna wakati ambazo sio sahihi, bado zinatuacha katika njia panda. Nimeamua kufanya jambo fulani, nimeamua kujitenga na watu, nimeamua kufanya kitu fulani ili mradi tu nipate hali fulani ya kupata faraja. Lakini mara tu ninapoondoka katika lile jambo, huzuni yangu inakuwa inabaki vile vile. Ninajihisi bado kuwa mtupu. Hakuna kitu kilichojaza ndani ya moyo wangu. Sasa leo tutaangalia vitu vitatu tu, si vingi, vitatu tu ambavyo vinaweza Tutaangalia utambulisho wetu ni nini, lakini nia yetu pamoja na kufungamanishwa ama uambatanisho. Wale mnaoandika, tutaangalia kuhusiana na utambulisho wetu, then alafu tutaangalia kuhusiana na muambatanisho wetu na nia yetu. Tunapoanza na utambulisho, mimi ni nani ama wewe ni nani? Umewahi kujiuliza hili swali kwamba mimi ni nani? Na mara nyingi huwa linajitokeza ikiwa unapitia hali fulani. Mimi ni nani? Wewe ni nani? Ama sisi ni akina nani? Anasema hivi, ikiwa hujajua mimi ni nani, si rahisi kumjua Mungu. Ikiwa hujajua, usijajijua, pia sitamjua Mungu. Hivyo sitamjua Mungu ikiwa sijajijua. Ni hivi, mimi ni nani? Katika fungu letu la Waefeso 2 mstari wa 10 linasema hivi, mimi ama sisi ni kazi ya mikono yake. Mikono ya nani? Okay, mikono ya nani? Sasa tusiseme sisi, sema mimi ni kazi. Kwa mimi ni nani? Tunaanza kupata majibu. Ikiwa nimekuwa na mtanziko, nimeshikwa na huzuni kubwa na nzito, anza kujiuliza mimi ni nani? Wapendwa, wewe ni wa thamani. Wewe ni kito cha thamani mbele za Mungu. Asikudanganye mtu yoyote kwamba wewe huna thamani. Haijalishi unapitia kitu gani. Nakwambia hivi, haijalishi unapitia nini. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Hebu weka hili. Fanya kama duniani kote hakuna mtu, ni wewe peke yako. Kama jinsi ambavyo nafsi yako inakuambia unapopitia changamoto. Kuna changamoto unazipitia unajiona niko mimi peke yangu. Chukua hiyo nami. Jione kama dunia nzima umeibeba wewe peke yako. Alafu Yesu akafa kwa ajili yako wewe mwenyewe. Yaani usiangalie alikufa kwa ajili ya watu fulani. No, mimi ambaye dunia nzima nimeibeba. Sasa wewe sio wa thamani? Mimi ni wa thamani. Mimi ni kitu cha thamani. Na ni hivi, wakati mimba yako inatungwa, uko wito uliowekwa. Mwanangu NAZAHED, utazaliwa ili ukapeleke wito fulani. Sasa ni mimba ngapi zimeharibika? Ni wangapi walipozaliwa tu walikufa? Lakini wewe uko mpaka leo na unasikia. Hilo si jambo tu kubwa la kusema mimi ni wa thamani mbele za Mungu. Hapana haja ya kukata tamaa. Haijalishi unapitia changamoto gani. Anyway, tambua thamani yako popote ulipo. Upo shuleni, tambua thamani yako. Upo kazini, tambua thamani yako. Upo mahali popote. Tukitoka hapa tunatawanyika. Kila mtu anajua nini anachokifanya. Wewe ni mama wa nyumbani, tambua thamani yako kama mama wa nyumbani. Fanya inavyopasa kama mama wa nyumbani. Nasema hivi, fanya inavyokupasa kwa thamani kubwa uliopewa kulingana na eneo ulilopo. Wewe ni mkulima, wewe ni wa thamani. Hivyo fanya kwa bidii ukisema kwamba mimi ni wa thamani, mimi ni kitu cha thamani, hajatokea kama mimi. Songa mbele kwa sababu Mungu yupo. Ninawaambia hivi, tumekuwa tukijifunza kisa cha Esther pamoja na Ruth. Ni kwamba Mungu anapoamua kukutumia haangalii kabila lako. Moja, usije ukadharau kabila lako. Haangalii wewe ni mrefu ama ni mfupi, Mungu atakutumia. Haangalii wewe umetokea taifa gani, Mungu atakutumia. Haangalii hadhi yako ni wa chini au ni wa juu, Mungu atakutumia. Ninasema hivi, wakati tunaelewa katika mlolongo kwamba tumejifunza kisa cha Esther na nitumie kisa cha Ruth kwamba Ruth alikuja kuolewa na Boaz, si ndio? Na kupitia Boaz, kama tumesoma kile kizazi cha Yesu, Yesu ametokea katika kizazi hiki. Tunaelewana?
Anahitaji kila mmoja ahusishwe katika swala la wokovu. Hivyo wewe ni wa thamani, haijalishi ni wa namna gani, Mungu amekuchagua na wewe pia. Amina. Mungu ametuchagua na sisi kwa sababu anaitambua thamani yetu, na thamani yetu ni ya muhimu sana. Ikiwa tutatambua tupo katikati ya tamaduni zenye sauti nyingi, lakini bado Mungu ameniona mimi kuwa ni wa thamani, anahitaji nimtumikie tena kwa ujasiri mkubwa pasipo kukata tamaa. Huu ni utambulisho. Endapo nitautambua utambulisho wangu, ni lazima nitapiga hatua. Wapendwa, Bwana ni mwema. Je, utapiga hatua? Tutapiga hatua na tukapiga hatua za imani, kwa sababu Mungu ni kiongozi wetu. Lakini si hivyo tu, kuna wakati tunatamani kuambatana. Kuna wakati tunatamani kuambatanishwa. Nataka kusema hivi, inawezekana nijitolee mfano mimi mwenyewe. Inawezekana niliposimama hapa hakuna aliyetambua kwamba nimekula nini leo, yaani kwa yale mahitaji ya muhimu wengi inawezekana msiyatambue, si ni kweli? Lakini nataka nikwambie, unaweza usitambue, lakini wewe ni wa thamani. Jamii ni ya thamani, ama kuambatanishwa na watu, kuwa na ukaribu na watu ni kwa thamani. Hebu fanya jamii imekutenga, hali unayojisikia. Fanya kila unayejaribu kumsogelea anaondoka. Kila ukitamani kukaa karibu na mtu anainua vitu vyake anaondoka. Si kanisani, nenda katika jamii huko duniani. Unapopanga nyumba hii, aidha umepanga, kila mmoja anainuka anauliza, jamani wewe umekuja kupanga, mimi naondoka. Utajisikiaje? Ni kweli wale watu hawakupi chakula, hawakupi mavazi, hawakupi chochote. Hata wewe unaweza kusema jamani, sitawaomba chochote, lakini unachohitaji ni jamii ya kuambatana nao, si ni kweli? Jamii ni ya thamani. Kwa hiyo tunatamani kupata uambatanisho. Ni nani tutakaosogea nao karibu? Ni nani tutakaoshirikiana nao? Ni nani ambaye tutashikamana naye akawa ni msaada kwetu? Tunapata kitu fulani hivi. Yesu anasema mimi ni nani? Ni mzabibu. Mimi ni nani? Anayekaa ndani yangu atapata kuzaa sana. Ina maana tunapata muunganiko Kristo na tukazaa sana. Tunapata muunganiko kukaa ndani ya Kristo na tukawa ni watu wenye kuchanua. Si ni kweli? Matawi ama tawi tunapoliona limesinyaa, tumaini letu la kupata matunda katika tawi lile ni dogo. Ni tumaini letu linakuwa ni dogo sana, si ni kweli? Kwa hiyo tunachotamani ni kwamba tuone lile tawi limestawi, na tunatamani inawezekana mwaka huu tukapata matunda. Tunatamani kuambatanishwa. Kujiambatanisha pamoja na Kristo kunatusaidia sisi kuinuka, kunatusaidia kuzaa matunda. Hakuna kuzaa matunda ikiwa hatujakaa ndani ya Kristo. Wapendwa, tutazaa mapooza, tutazaa visivyozaliwa ikiwa hatujajiambatanisha ndani ya nani? Ya Kristo. Naomba Mr. Pela samahani. Tutasoma kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33. Mathayo 6 mstari wa 33. Yako mambo ambayo ikiwa tunatamani kujiambatanisha na Mungu, ni mambo gani ambayo tuyafanye? Ni mambo gani ambayo tuyafuate ili tujiambatanishe na kujisogeza karibu na Mungu? Mathayo 6:33.
Mathayo 6:33, neno la Bwana linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Namba moja anasema nini? Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine tutafanya nini? Tutafute kupiga hatua kusogea mbele za Mungu. Yaani hivi, wakati wengine wanatamani kuhama, ng'ang'ana kupiga hatua. Jamani, nasema tufanye nini? Tung'ang'ane kupiga hatua ili Mungu akapate kutuambatanisha. Hakuna mibaraka ikiwa hatutamtafuta Mungu. Mungu anasema tumtafute na hayo mengine atafanya nini? Sasa sisi tunachokifanya tunayatafuta mengine kwanza ili yeye atuzidishie kumtafuta. Ni kitu ambacho tunakwenda kinyume, havitowezekana. Lakini pia jambo jingine anasema tutembee pamoja naye katika Yohana 15:4. Samahani, amini ahadi zake. Mungu Ametuahidi nini? Anasema tuamini nini? Ahadi zake. Katika kitabu cha Yohana 15:7 anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtafanya nini? Anasema ombeni lolote. Wapendwa, kila mtu ana haja yake. Anasema ombeni nini? Hajasema omba kitu fulani, ombeni lolote. Lakini sharti la kwanza tukae ndani, tutamani kujiambatanisha na Mungu ili ahadi zake tukazipate. Kuna kitu kingine anasema tutembee pamoja naye popote tulipo. Yani nilipo, anza kujiuliza, hapa nilipo ninaweza nikamkaribisha Yesu na mimi akakaribia akakaa pamoja na mimi? Upo wapi? Upo kwenye mazingira gani? Je, mahali ulipo Yesu anaweza akakaa karibu na wewe? Katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 4 anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Tunapotembea na Kristo, matunda ni ya hakika. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ni ya hakika ikiwa tutatembea pamoja na nani? Na Kristo. Lakini pia tutegemee nguvu zake. Hakuna nguvu ya mwanadamu yoyote yule inayoweza ikasimama tofauti na nguvu ya Kristo. Kwa hiyo tunapotegemea nguvu zake katika yote ambayo anatuelekeza, ni kwa hakika matunda tutayapata, ambayo tunapata katika kitabu cha Wakorinto wa pili 12 mstari wa 9. Anasema naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Uwezo wa Mungu unatimilika katika nini? Pale unapojihisi utupu, pale unapojihisi mimi siwezi kabisa, siwezi tena, ndipo Mungu anapojiinua. Mungu anajiinua kwa sababu gani? Ili useme nilishindwa. Usiseme kuna mtu fulani alinisaidia. Usirudishe sifa wala chochote kwa mtu mwingine isipokuwa kwa nani? Kwa Mungu. Lakini jambo la mwisho ni kwamba kuvumilia katika imani. Wapendwa, silaha nyingine kubwa ambayo tunapaswa kuwa nayo kama wafuasi wa Mungu ni kuwa na imani. Tunamwamini Mungu, lazima tusimame katika imani imara ya kumwamini Mungu. Katika kitabu cha Waebrania 10:23 anasema, na mshike sana ungamo la tumaini letu, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Aliyeahidi ni nani?
Mwaminifu.
Hivi ukasikia mtu amekuja kwamba huyu ndugu ni mwaminifu, unapata amani hata ya kuendelea kufanya kama ni biashara, kuendelea kukaa pamoja na yule mtu. Sasa leo anatuambia hivi, aliyeahidi ni nani?
Mwaminifu.
Kwa hiyo tufanye ungamo naye, tutamani kujiambatanisha na Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ikiwa tunapitia changamoto fulani, yeye ni mwaminifu, atajibu, ikiwa tu tutajiungamanisha. Kama hakuna kujiungamanisha, kwa kweli hata sisi tutaona mambo yanakuwa ni magumu. Ameelezea pia kuhusiana na Martha. Tunamwelewa Martha na Mariamu katika kisa cha Lazaro. Martha alihangaika mno huku na huku, alisahau kwenda kukaa miguuni pa nani? Pa Yesu na kusikiliza. Ni kweli alilolifanya lilikuwa ni jambo jema, ni kweli unachokifanya leo ni chema, lakini mbona kama kimekuchukulia muda mwingi? Ni kweli upo katika utafutaji ambao utakusaidia kula, lakini mbona kama muda mwingi umeuwekeza huko? Ndicho alichokuwa anakifanya Martha. Martha alihangaika. Si kweli kwamba alikuwa anafanya mambo ya kidunia, alikuwa anahangaika alete chakula. Bwana Yesu afanye nini? Ale, alikuwa ni mkarimu. Leo ni kweli tunahangaikia familia, napambana huku na kule, lakini mbona kama kinachukua muda mwingi kwako? Mbona hupati nafasi ya kukaa kusikiliza maneno ya Mungu miguuni pake? Yesu anachokitaka ni hiki: tutoe nafasi yake kwanza, tujitoe kwanza kwake, na baada ya kujitoa atatupatia na muda wa kuhangaika huku na kule. Tusitumie muda mwingi katika kufanya yale yanayotupendeza sisi wenyewe, alafu Mungu tukamweka wa baadaye. Ikitokea nikipatwa na shida nitamwimbia ili anisaidie, lakini kwa sasa ngoja nihangaike. Hata hapo Mungu naye atanyamaza kimya. Mungu atafanya nini? Atanyamaza kimya, kwa sababu naye anahitaji muone yeye ni wa kwanza ili akusimamie katika kila jambo analolihitaji. Nimesema tunatamani kufanya kuwa na ungamanisho, lakini pia tunapaswa kuwa na nia.
Nia, ninazungumzia nia, utayari. Nia yetu ni nini? Ikiwa tumejijua sisi ni akina nani, ikiwa tumepata ungamano ama mshikamano pamoja na Mungu wetu, nia yetu ni nini? Anaeleza kisa cha binti mmoja ambaye anasema kwamba binti huyu hakuwahi kuishi maisha ya furaha, yaani maisha ya manyanyaso, maisha ya kupigwa, maisha ya kila namna ya kadhaa ambazo unaweza ukazipata zenye kukera, yeye ndizo alizokuwa akizipata. Anasema na alipokuwa na umri wa miaka 4, miaka 4 bado ni mtoto mdogo sana, si ni kweli? Anasema aliwahi kupigwa na baba yake mpaka akawa anavuja damu mgongoni na miguuni. Kwa hiyo hakuwahi kuifurahia familia yake kwa sababu ya manyanyaso, matusi na fedheha nzito ambazo alikuwa akizipata. Anasema na alipokuwa na umri wa miaka 8 aligundulika kwamba ana ugonjwa ambao ungempelekea kutokuzungumza. Aliumia sana na alimuomba Mungu kwamba ikiwezekana Mungu amsaidie amwepushe katika ugonjwa huu. Mara baada ya miaka 2 kutibiwa katika tiba za asili, tatizo lake liliondoka.
Amina.
Na mara tu lilipoondoka, anasema aliamua kujitoa kumwimbia Mungu kwa sauti yake.
Amina.
Sauti ile ambayo ingewezekana isitoke, sasa ameamua kwa sababu inatoka, nitamwimbia Mungu. Akatia nia katika kuifanya kazi ya Mungu. Asema nitaimba, nitahubiri kupitia sauti ambayo Mungu amenipatia. Lakini kitu kingine anasema akiwa na umri wa miaka 15 tu ndipo alipoanza hii huduma. Kwa hiyo akawa anaimba na kuhubiri huku na kule kwa sababu ya yale makuu ambayo Mungu amefanya nini? Amempatia. Lakini haikuishia hapo. Alipokuwa mtu mzima, anaitwa Nancy. Alipokuwa mtu mzima Nancy alikutwa na changamoto nyingine. Alipatwa na kiwewe, hali ya kujihisi mwenye fadhaa, hali ya kujihisi asiye wa thamani. Alikutana na fadhaa nyingi. Kwa hiyo mara nyingi akawa ameanza kutafuta namna fulani ambayo itamsaidia kumtoa katika zile hali. Kama tulivyosema, wakati fulani tunapokutana na changamoto tunatafuta mbinu tofauti tofauti za kusababisha tutoke katika hali ya huzuni. Akasema ya akawa anahangaika kwa bidii kutafuta pesa, anahangaika kutafuta furaha huku na kule, lakini hakupata chochote. Kila mara alipokuwa akijitathmini alijihisi ni mtupu tu pasipokuwa na kitu chochote. Lakini anasema siku moja mara baada ya kusoma katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 10 ambao ndio fungu letu kuu, anasema alijihisi kupata fadhaa pale anaposema sisi ni kazi ya nani? Ya mikono ya kazi ya mikono ya Mungu. Alipata furaha na akaanza kupiga hatua akimtizama Mungu, akijua kwamba lipo kusudi, kwa sababu mimi ni kazi ya mikono ya Mungu, lipo kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yetu, ameliweka ndani yake. Anasema Nancy kwa sasa ni mtangazaji mzuri tu wa Hope Channel kubwa katika makao makuu, na anamshukuru Mungu na anaendelea kuitambua thamani yake kila wakati ili kusudi aendelee kuimarika katika kumtafuta Mungu. Wewe rafiki yangu, unafikiri nini juu ya thamani yako? Ni wapi ambapo umewahi kukata tamaa ukaona mimi sifai tena? Ni nini ambalo umewahi kulifanya ukaona kupitia hili sistahili hata mbele za Mungu kusimama? Ama ni nini ulicho nacho unaweza ukasimama nacho mbele za Mungu? Mungu amekufanyia nini unaweza ukasimama na kumtumikia? Mungu anatuhitaji tumtumikie. Sisi ni wa thamani. Mungu anachohitaji tutambue kwamba ametuumba ili tuifanye kazi yake. Ametia utume na wito ndani yetu. Sisi si bure wapendwa. Upo hapa kwa kusudi. Hivyo kwa sababu tupo kwa kusudi, tunapaswa kulifanya na kulitenda lililo kusudi lake. Hatupaswi kukaa tu, tunapaswa kusimama tukitambua thamani yetu ni nini. Nimesema tusimame imara popote tulipo, tukijua kwamba sisi ni wa thamani. Sisi ni akina nani? Sisi ni akina nani? Yeah. Na tunaposimama tunajua kwamba aliye mkuu, aliye Mungu ataendelea kutuimarisha wakati wote. Tunaposema hivyo basi tutapata kusimama, tutakwenda kupata ombi, Mungu akaendelea kutusimamia, Mungu akaendelea kutupigania, kuitambua thamani yetu na kuiheshimu na kufanya kulingana na Mungu anavyohitaji. Karibu mzee wa kanisa utuombe.
Rafiki yetu, Baba yetu wa mbinguni, asante kwa maneno yenye kutia moyo. Asante kwa kutumia kinywa cha mjoli wako, na yeye Baba amefikisha kwa usahihi kabisa kile ambacho umempatia, nasi tumesikiliza. Tamaa yetu ni kukiweka katika maisha yetu, kikatufae katika maisha ya hapa duniani, lakini zaidi ya yote kikituandaa kwa ajili ya maisha yale ya uzima wa milele. Asante Baba yetu, neno hili likapate roho kadhaa, hata kama si zote, za watakaokiri na kusema kwamba hakika Baba, tangu tarehe ile ya 14 ya mwezi wa 6 mwaka ule wa 2025 maisha yangu yalibadilika. Ukatubadilishe Baba, tukafanane na utakatifu wako. Ukatubadilishe Mfalme, tukajitambue sisi ni akina nani. Majibu yako wazi ni kwamba umetuumba kwa mikono yako, na sasa Baba, uumbaji wako ukaonekane dhahiri katika maisha yetu ya kila siku. Watu wanapotutazama, watu wanaposikia maneno yetu, watu watakapotazama familia zetu, ndoa zetu, biashara na mashamba yetu, hakika kabla hatujasema neno lolote, wakakutukuze wewe, Mfalme Mungu wa amani. Asante Baba, changamoto ni nyingi katika maisha yetu. Tunachokozwa na kukwazwa, tunainuliwa hisia zetu na mataifa na majirani, lakini Baba, namna ya kujibu kwetu, namna ya mrejesho wetu kwao ukaakisi upendo wako, Mfalme Mungu wa amani. Umetuagiza kwamba tunapoguswa kwa shavu moja tugeuze. Huenda si maana ya moja kwa moja, lakini ukimaanisha kwamba tunapotendewa mabaya tukajibu yaliyo mema. Mfalme Mungu wa amani, tunapofikia hatima ama miisho ya ibada zetu hizi za leo, watoto hao wako wamesimama wakitamani kupeperusha bendera yako kwa ajili ya maisha yao. Wameitikia wito wa mtoa hotuba, wanatamani maisha yao yote kuyakabidhi mikononi mwako Baba. Si bure hawajasimama kumfurahisha mzee wa kanisa wala muhutubu, bali wanaweka maagano nawe, Mfalme Mungu wa amani. Lakini kwa sababu sisi ni dhaifu, wakati fulani yale tunayotamani kuyafanya hatufanyi, bali tumekuwa tukifanya yale ambayo hatutaki kutenda. Baba, kupitia Roho wako Mtakatifu, Roho wako aliye mwema, akatusaidie, akatuongoze katika kutenda yale yaliyo haki. Umetukumbusha siku ya leo kwamba tunatakiwa kuutafuta ufalme wako kwanza, kisha haki yako. Baba, miguu yetu hii iliyosimama ikanie hayo, Mfalme Mungu wa amani. Asante kwa sababu ya uaminifu wako, asante kwa sababu ya upendo wako, asante zaidi kwa ajili ya uaminifu wako. Umetuona, nia zetu umeziona. Tenda sasa mapenzi yako ndani yetu. Tunanyamaza kimya tukiamini Baba utaendelea kutenda na zaidi ya kutenda. Utaendelea kutubadilisha, utaendelea kutufanya kuwa wapya, utaendelea kutufanya kuwa wa thamani mbele za macho za hao ambao umetutuma kwao kuwafanya kuwa wanafunzi wako. Asante kwa sababu maombi yetu Baba, hata kama ni dhaifu kiasi gani, tunaamini Roho wako atayakamilisha, tunaamini Roho wako atayafasiri, maana yeye anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Asante Baba, tuseme nini? Tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako, upendo usioweza kutamkika. Tumeomba hayo kupitia Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Bwana akawabariki.
Na imani wote tumebarikiwa. Haleluya.